Kanisa la Kikristo la Maranatha lipo katika mataifa katika kila bara la sayari hii.
Planeta, igrejas de países nas três Américas, Europa,
Makanisa kutoka nchi tatu, Amerika, Ulaya, Afrika, Asia na Oceania, yaliyounganishwa na fundisho hilo hilo, kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuunganishwa na neno lililo hai.
pela palavra viva. Irmãos de todas as partes,
Ndugu na dada kutoka sehemu zote za ulimwengu hushiriki katika ibada moja pamoja, katika mwili mmoja na roho moja. Kupitia mfumo wa usambazaji wa majukwaa mengi, washiriki wa Kanisa la Kikristo la Maranatha kote ulimwenguni hupitia nyakati za umoja na ushirika.
na saída do Egito,
Waebrania waliishije walipotoka Misri, na wanafunzi waliishije na Bwana Yesu usiku wa kuamkia kifo chake msalabani pale Kalvari?
têm sido alcançadas pelo Evangelho.
Watu kutoka sehemu zote za dunia wamefikiwa na Injili ya milele na ujumbe wa kurudi upesi kwa Bwana Yesu. Ndugu, kaka na dada,
Irmãos e irmãs, amigos,
rafiki mbili tatu, sasa hiyo ni bora.
agora sim. Irmãs e irmãos, amigos e amigas, convidados,
Na marafiki walioalikwa kwa niaba ya Espirito Santense Presbiteri ya Maranatha Christian Church.
A paz dos
Na wasalimu wote kwa amani ya Bwana Yesu.
participantes deste evento, presentes aqui nesse anfiteatro Vitória, e também
Kwa washiriki wa tukio hili waliopo hapa VITRIA na pia kwa wale wanaotutazama kupitia chaneli mbalimbali kote Brazili, katika mabara yote.
saúdo em particular autoridades civis e militares brasileiras e estrangeiras que estão aqui conosco,
Ninatoa salamu zangu za pekee kwa mamlaka zote za kiraia na kijeshi za Brazili na za kigeni zilizo hapa, shirikisho, jimbo na manispaa, zikiwakilishwa na gavana wetu bora zaidi. Kutoka jimbo la Espirito Santo, wanahudhuria na kutuheshimu sana kwa ushiriki wao pamoja nasi.
do YouTube, pelas emissoras de
Pia ninawasalimu wale wanaotusikiliza kupitia chaneli yetu ya YouTube na kupitia vituo vya redio na TV vinavyorusha matangazo ya televisheni bila malipo. Katika matangazo kutoka kwa majukwaa mengine ya utiririshaji wa redio na TV hadi Brazili na nchi nyingine nyingi zinazopokea
que muito nos honra a presença neste
tukio hili, tungependa kusisitiza kwamba tunaheshimiwa sana kwa uwepo wako hapa pamoja na mahudhurio yako.
em outros lugares, recebendo essa transmissão,
Ambaye yuko nyumbani katika maeneo mengine akipokea maambukizi haya katika mabara yote.
transmitido em vários idiomas, por tradução simultânea,
Hii inatangazwa katika lugha nyingi kwa tafsiri ya wakati mmoja.
nos meios de comunicação. Este evento, meus irmãos, tem
Lugha nyingi zinaweza kupitishwa kupitia njia za kisasa za mawasiliano. Tukio hili, ndugu zangu, lina lengo kuu.
para cada um que está aqui,
Tafadhali zingatia, ni nini mpango wa Mungu kwa kila mtu hapa, kwa kila mtu anayetutazama.
reservado para todos em breve, durante
Na ujumbe huu
será transmitida. E essa mensagem transcende limitações sociais, políticas,
inavuka mipaka ya kijamii.
e se destina a pessoas de todos os níveis sociais e de toda e qualquer convicção política.
Imekusudiwa watu wa viwango vyote vya kijamii na hata imani za kidini, na inafaa kwa watu wote wa kisiasa na hata wa kidini.
Oração inicial.
Kwa hivyo bila kuchelewa, Tuanze tukio hili kwa maombi ya ufunguzi.
Puderem que estão nos assistindo a se colocarem de pé, em reverência à pessoa
Na kwa sababu hii, ninawaalika waliopo na wale wanaokesha kusimama kwa heshima kwa mtu mtukufu wa Bwana Yesu aliye hapa pamoja nasi. Tutaomba. Bwana Mungu,
do poder do sangue de Jesus sobre as nossas vidas. Porque nós sabemos que neste poder há
tunalia kwa ajili ya udhihirisho wa nguvu ya damu juu ya maisha yetu, kwa sababu tunajua kwamba katika nguvu hii kuna msamaha, kuna utakaso, kuna ushirika na Roho yako.
Espírito Santo valer cada palavra que tem sido inspirada por Ele próprio para alcançar os corações que hão de
Na tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu afanye kila neno lililovuviwa na yeye mwenyewe kuwa lenye ufanisi kufikia mioyo ya wale ambao watatusikiliza, iwe ana kwa ana au kupitia matangazo. Kuwe na baraka maalum katika kila moyo.
e uma bênção de salvação das suas almas.
Kimsingi baraka ya kuamka kiroho na baraka ya wokovu kwa roho zao.
Podem se assentar.
Nós saudamos a todos
Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Unaweza kuwa umeketi. Tunawasalimu wote kwa amani ya Bwana.
Deus pela sua graça maravilhosa.
Wakati huu tutamsifu Bwana Mungu wetu kwa neema yake ya ajabu.
Preciosa graça na sua própria língua. E aqui o coro local
Kila kanisa linaimba sifa hii, neema ya thamani, katika lugha yake yenyewe. Na hapa, kwaya ya hapa
em inglês.
atakuwa akiimba ubeti wa pili kwa Kireno na aya zifuatazo kwa Kiingereza. Mungu,
Mas pelo teu grande amor, o Senhor nos resgatou e nos deu a segurança da
kwa sababu ya upendo wako mkuu, Bwana alitukomboa na kutupa uhakikisho wa uzima wa milele pamoja na Bwana Yesu.
Iremos neste momento,
Tunakutukuza kwa jina la Yesu. Amina.
Senhor meu Deus,
Sasa tutamsifu Bwana kwa wimbo.
cada igreja novamente estará cantando
Bwana Mungu wangu, ninaposhangaa
o nosso coral aqui Estará cantando a primeira e a terceira estrofe em português.
Kila kanisa litakuwa tena linaimba sifa hizi kwa njia yake yenyewe. Kwaya yetu hapa itakuwa ikiimba ubeti wa kwanza na watatu kwa Kireno. Lakini ubeti wa pili unaofuata uko katika lugha ya Kirusi.
Graças a Deus, bendito seja o Senhor. Louvaremos agora o nosso Deus.
Ashukuriwe Mungu, Bwana asifiwe.
Seja o louvor. E observem que as primeiras palavras deste louvor,
Sasa tutamsifu Mungu wetu kwa wimbo Sifa na Ziwepo.
aquilo que Ele é, perfeição absoluta em santidade e poder.
Naona kwamba maneno ya kwanza ya sifa hii yanatualika kumwabudu Bwana jinsi alivyo, ukamilifu kabisa katika utakatifu na nguvu.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Glória ao Senhor Jesus. Saúdo a todos, desejando-lhes
Utukufu kwa Bwana Yesu. Na wasalimu wote na watakia amani ya Bwana Yesu.
trombetas e festas. Que festa?
Tukio letu kama unavyojua linaitwa Baragumu na Sikukuu.
O povo de Israel, Testamento, por orientação de Deus.
Sikukuu gani hizi? Sherehe zinazoadhimishwa na watu wa Israeli katika Agano la Kale kama ilivyoelekezwa na Mungu. Hasa
Pentecostes. E, finalmente,
Amani, Malimbuko na Pentekoste.
festa das trombetas. Nós vemos aqui no quadro
Na hatimaye tutahutubia sikukuu ya Baragumu. Tunaona hapa kwenye picha
Israel do Egito e o sacrifício do...
jambo fulani kuhusu kutoka kwa watu wa Israeli kutoka Misri na dhabihu ya mwana-kondoo.
Veremos, ela nos fala da colheita da cevada,
Sikukuu iliyoje kuhusu malimbuko, tutaona. Inatuzungumzia kuhusu mavuno ya shairi kwa Wayahudi,
falava para os judeus da colheita,
matunda ya kwanza ya dunia. Na Pentekoste ilizungumza na Wayahudi juu ya mavuno ya ngano,
que eram feitos com fermento, que eram os
mikate mbili iliyotengenezwa kwa chachu
daquela nova colheita. E para os judeus, o Pentecostes também celebrava
ambazo zilitengenezwa kwa unga kutokana na mavuno hayo mapya. Na kwa Wayahudi, Pentekoste pia iliadhimisha sheria ya Musa.
que as festas
Imepokelewa kwenye mlima Sinai. Nzuri sana. Ni muhimu kutambua kwamba sikukuu hizo zilikuwa za kinabii.
significado que era
Kwa maneno mengine, walitangaza siku hiyo maana yao ya kweli ambayo ilikuwa imefichwa.
na igreja que seria estabelecida pelo Senhor Jesus.
Lingefichwa kutoka kwa watu, lingetimizwa katika kanisa, katika kanisa ambalo lingeanzishwa na Bwana Yesu.
Deus faria a partir da encarnação
Sherehe hizo wakati wa kanisa zilirejelea kile ambacho Mungu angefanya baada ya kufanyika mwili kwa mwanawe Yesu.
de Deus para a salvação do homem.
Umwilisho huu ulikuwa wa kutekeleza mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu.
As trombetas eram tocadas em várias ocasiões da vida judaica. No entanto,
Na tarumbeta baragumu zilipigwa kwa nyakati tofauti katika maisha ya Kiyahudi. Walakini, sauti ya tarumbeta te ambayo ilikuwa na sifa zaidi ya moja ya likizo za mwisho zilizoanguka mwishoni mwa mwaka wa Kiyahudi.
festas que era então tocado repetidamente.
Shofa, tarumbeta iliyotengenezwa kwa pembe ya kondoo dume, ilipigwa tena na tena
Além disso, o toque do chofar convidava o povo de Israel
kutangaza kuwa ni mwanzo wa mwaka mpya. Zaidi ya hayo,
à última grande festa. Consideremos agora as primeiras festas.
sauti ya shofa iliwaita watu wa Israeli kutubu na kujitayarisha kwa karamu kuu ya mwisho. Ebu sasa tuzingatie sikukuu zilizotangulia. Kama ilivyokuwa sikukuu kuu zilizotangulia tarumbeta
Eram as já mencionadas: Páscoa, Primícias e Pentecostes.
na zile ambazo ni za kupendeza kwetu sote leo zilikuwa Pasaka, Malimbuko na Pentekoste iliyotajwa hapo juu.
Vida do Senhor Jesus,
Maadhimisho haya yana maana ambayo, tunarudia, yanapaswa kutimizwa katika maisha ya Bwana Yesu na katika maisha ya kanisa lake.
creriam no
Kanisa gani? Kanisa ambalo lingeundwa na wale wote walioamini katika nguvu ya kifo chake msalabani,
vida eterna. A igreja que
ili kupata msamaha wa dhambi na kupokea baraka ya uzima wa milele.
e um só
Kanisa linalowatambua mitume
Jesus Cristo, homem,
kwamba kuna Mungu mmoja tu na mpatanishi mmoja tu kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
para ser revelado nos tempos da nova aliança
Maana ya kinabii ya sikukuu iliamriwa na Mungu kufunuliwa katika nyakati za Agano Jipya au Jipya,
de Jesus com sua igreja.
kwamba Mungu angesherehekea pamoja na wanadamu agano la Yesu na kanisa lake.
Na Páscoa, Israel celebrava a saída do Egito.
Acheni sasa tuangalie ya kwanza kati ya hizi, sikukuu ya Pasaka. Wakati wa Pasaka, Israeli walisherehekea kutoka Misri.
Da morte,
Alipopokea dhabihu ya mwanakondoo ili wanawe wazaliwa wa kwanza waepushwe na kifo na waweze kuondoka
notável.
Misri. Sasa ninavuta mawazo ya kila mtu kwa jambo la ajabu.
Depois da saída do Egito,
Miaka 1480 baada ya kutoka Misri.
em que todas as famílias de Israel sacrificavam um cordeiro para celebrar
Siku ile ile ambaye jamaa zote za Israeli zilitoa dhabihu mwanakondoo ili kusherehekea Pasaka.
o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo,
Siku moja Bwana Yesu alikufa msalabani kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
para que você, para que eu
Lakini alikufa ili ninyi, ili mimi, ninyi mnaonisikiliza sasa,
e possa reconciliar-se com Deus e viver
apate msamaha wa dhambi zake. Haleluya!
sobre as ilusões deste mundo e, finalmente, sobre a morte eterna.
Na apate kujipatanisha na Mungu kutokana na udanganyifu wa ulimwengu huu na hatimaye kutoka kwa kifo cha milele.
Possa viver uma vida em comunhão com Deus,
Alikufa msalabani ili ninyi mnaonisikiliza sasa muweze kuishi maisha ya ushirika na Mungu.
garantindo assim seu lugar na eternidade feliz.
Na anza kufurahia umilele leo na hivyo kupata nafasi yako katika umilele wenye furaha.
Dessa festa, ele escreveu na primeira.
Kwa hiyo, twaelewa kwamba Mtume Paulo alipozungumza kuhusu sikukuu hii, aliandika katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto,
Muito bem. Seguia-se,
Kristo Pasaka alitolewa dhabihu kwa ajili yetu. Vizuri sana. Sikukuu ya malimbuko ikafuata.
se celebrava no dia seguinte ao sábado.
Katika Israeli kulikuwa na sikukuu iliyoadhimishwa siku iliyofuata Sabato ya Pasaka. Hiyo ni kusema,
Naquele dia, um feixe com os primeiros
haikuwa sikukuu ya malimbuko.
de cevada era movido pelo sacerdote perante o Senhor Deus, indicando vida, indicando.
Siku hiyo mganda wa malimbuko ya mavuno ya shairi ulitolewa na kuhani mbele za Bwana Mungu. Ilimaanisha uhai,
E não foi por coincidência.
ikionyesha kwamba mchuzi ambao ulikuwa umetoka duniani umepata uhai.
O Senhor Jesus era arrancado do túmulo, ou seja, ele era tirado da morte.
Na haikuwa kwa bahati kwamba siku ile ile ya kuadhimisha sikukuu hii, Bwana Yesu alitolewa kaburini, yani alirudishwa kutoka kwa wafu, akifufuka tena milele. Jina lake lihimidiwe. Kwa sababu hii, Bwana Yesu anaitwa katika Biblia malimbuko ya wale waliolala usingizi,
Em outras palavras, Jesus foi
yani matunda ya kwanza ya ufufuo.
para viver eternamente.
Kwa maneno mengine,
E qual o benefício para nós de sua ressurreição? A ressurreição do Senhor Jesus.
Yesu alikuwa wa kwanza kufufuliwa kwenye uzima wa milele, na ufufuo wake una faida gani kwetu?
Também ressuscitarão um dia.
Ufufuo wa Bwana Yesu ni hakikisho kwamba wale waliokufa wakiwa na imani katika Kristo pia watafufuliwa siku moja. Utukufu kwa Mungu, haleluya. Kama Mtume Paulo alivyosema, sipendi ninyi ndugu msijue habari za wale waliokwisha kulala mauti, yani wale waliokwisha kufa,
Jesus morreu e ressuscitou, assim também.
kama wengine ambao hawana tumaini. Kwa maana ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka,
Amém. Ele ressuscitou, portanto,
kwa hiyo wale waliolala katika Yesu, Mungu awalete pamoja naye. Amina.
ressuscitar, ou receber um corpo glorificado, indestrutível.
Alifufua, kwa hiyo unaweza kuwa na matumaini leo ya siku moja kufufuliwa au kupokea mwili wa utukufu.
Festa das primícias, seguia-se a festa.
Kuishi milele na Mungu. Hebu tuendelee.
Esta festa em hebraico é Shavuot, que significa semanas. Isso porque a festa,
Sikukuu ya malimbuko inafuatia sikukuu ya Pentekoste. Jina la sikukuu hii kwa Kiebrania ni Oim, ambalo linamaanisha wiki.
historicamente,
Hii ni kwa sababu sikukuu iliadhimishwa wiki 7, haswa baada ya matunda ya kwanza.
para os judeus. No dia do Pentecostes,
Kihistoria, ni nini kilitokea siku ya Pentekoste? Oh, kwa Wayahudi.
o povo de Israel estava diante do Monte Sinai.
Estava diante
Siku ya juma la saba baada ya kutoka Misri, watu wa Israeli walisimama mbele ya mlima Sinai,
do Senhor, escrita em tábuas de pedra.
mbele ya sheria ambayo angepokea kutoka kwa Bwana, iliyoandikwa juu ya mbao za mawe.
E a lei era a base da antiga aliança que Deus celebrou.
Sheria hii ilitolewa na Mungu kwa Musa, kama kila mtu anakumbuka.
Bem, cerca de 1450 anos depois, cumpriu-se uma promessa.
Na sheria ilikuwa msingi wa Agano la Kale ambalo Mungu alifanya na watu hao. Nakumbuka vizuri, kama miaka 1450 baadaye, unabii ambao Mungu aliahidi kuanzisha Agano Jipya ulitimizwa.
E a característica desta lei seria a sua lei não mais em tábuas de pedra, mas nos corações de seus servos.
Na sifa ya jambo hili itakuwa ifuatayo: Mungu hangeandika tena sheria yake juu ya mbao za mawe,
Semanas após as primícias,
lakini katika mioyo ya watu wao. Kwa sababu hiyo, siku ya sherehe, majuma saba baada ya malimbuko,
derramado sobre os discípulos que estavam em Jerusalém. E esse derramado
majuma saba baada ya kufufuka kwa Yesu, Roho Mtakatifu alimwagwa juu ya wanafunzi waliokuwa Yerusalemu.
foi enviado para escrever a lei de Deus.
Na hii kuhusu Roho inaashiria mwanzo wa kanisa. Ni hayo tu.
Poder para quê? Para viver em conformidade com a lei de Deus.
Kwa sababu Roho Mtakatifu alitumwa kuandika sheria ya Mungu juu ya mioyo, hivyo kutupa nguvu. Nguvu ya nini? Kuishi kulingana na sheria ya Mungu. Mungu, kama tujuavyo, anakaribia kumpenda Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote na kumpenda jirani kama sisi wenyewe.
De fora.
Hilo lilionyesha kwamba mapenzi ya Mungu hayakuwa tena kitu kilichowekwa juu yetu kutoka nje.
A vontade de Deus passou a ser algo que está dentro de nós.
Sio kitu ambacho mtu anatulazimisha kufanya. Mapenzi ya Mungu yamekuwa kitu ambacho kinakaa ndani yetu.
Por amor ao nosso Deus.
Hiyo ni mepee, kitu ambacho tunakipenda. La, jambo ambalo tunatamani kufanya kwa sababu tunampenda Mungu wetu.
Pães com fermento feito,
Sikukuu hii, Pentekoste, pia iliadhimisha mavuno ya ngano. Nakumbuka vizuri,
indicando que ganhavam vida.
mikate miwili iliyotiwa chachu, iliyotengenezwa kwa ngano kutokana na mavuno mapya, ilitikiswa mbele za Mungu, ikionyesha kwamba walikuwa wakipata uzima.
Fermento.
Na tunajua kwamba mikate miwili inawakilisha waamini wa kwanza wa Agano Jipya,
Continuamos com a natureza pecaminosa, embora não nos deixemos.
Ingawa ilikuwa na chachu ambayo iliwakilisha dhambi, bado tulidumisha asili yetu ya dhambi.
Eram movidos pelo sacerdote. Nós também, embora já
Ingawa haturuhusu atutawale, lakini mikate hii ya mkate iliishi, ilisukumwa na kuhani.
início à edificação da igreja,
Ingawa tumefanya dhambi, tumepokea uzima wa milele kupitia Kristo Yesu.
em que o Espírito Santo pela primeira vez foi derramado, a colheita de almas continua.
Ndivyo ilianza ujenzi wa kanisa katika historia yote, tangu Pentekoste ile wakati Roho Mtakatifu alipomiminwa kwa mara ya kwanza.
Vala para
Mavuno yaliendelea na yanaendelea hadi leo, hadi siku ambayo Yesu atakaporudi kuchukua kanisa lake ili kulinyakua.
prometido, recebereis poder.
Kuishi naye mbinguni. Yesu, tunarudia, aliahidi,
Não é um evento passado apenas. Jesus
mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Pentekoste sio tu tukio lililopita.
poder para vencer o pecado, para viver uma vida,
Yesu anaendelea kukubatiza leo kwa Roho yake ili leo upate nguvu za kuishinda dhambi,
operação do Espírito Santo, que o Senhor Jesus se manifesta como vivo,
kuishi maisha katika ushirika na Mungu.
através dos dons espirituais. E chegamos agora, historicamente, à festa das trombetas.
Na ni kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwamba Bwana Yesu anajidhihirisha kuwa aliye hai kama Mungu pamoja nasi, akisema nasi kupitia karama za kiroho. Na sasa tunafika kihistoria kwenye imani ya tarumbeta. Kumbuka kwamba katika Israeli,
O toque das trombetas anuncia a volta do Senhor Jesus.
mlio wa tarumbeta kila mara hutumika kutangaza tukio kubwa, sherehe kubwa. Kwa upande wetu,
Feliz. Louvemos agora o Senhor.
sauti ya tarumbeta inatangaza kurudi kwa Yesu katika utukufu.
Ili kutupeleka kwake na kutuongoza kwenye furaha ya milele. Hebu sasa tumsifu Bwana kwa wimbo Sikukuu, siku ya unyakuo, siku ya kurudi kwa Bwana Yesu kutuchukua inakuja.
Glória a Jesus. Que bênção a aplicação profética dessas festas de Israel para nós hoje.
Utukufu kwa Yesu.
Nos eventos,
Ni baraka iliyoje matumizi ya kinabii ya sherehe hizi za Waisraeli kwetu leo.
damos alguns sinais proféticos que foram anunciados.
Lakini ndugu zangu, katika matukio ya kwanza ya tarumbeta na karamu,
E se os irmãos se lembram, no verso 3,
tulizungumzia ishara fulani za kinabii ambazo zilitangazwa na Bwana Yesu katika Mathayo sura ya 24.
quando será o fim do mundo?
Na kama ndugu anakumbuka mstari wa 3, wanafunzi walimuuliza Bwana Yesu, tuambie, mambo haya yatatukia lini?
Vinda e do fim do mundo.
Itakuwa lini?
E
Ulimwengu utaisha lini? Ishara hizi za nyakati zitatokea lini? Nini itakuwa dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Naye Bwana Yesu aliorodhesha baadhi ya ishara kuhusu kuja kwake, alizoziita mwanzo wa huzuni.
rapidamente, desses sinais profetizados,
Kwa seti hii ya matukio ambayo yangetokea kabla ya kurudi kwake.
diz assim: muitos querem ler comigo? Acompanhem.
Tutazungumza kwa ufupi kuhusu ishara hizi ambazo Yesu alitoa. Kwa hiyo hebu tuanze na mstari wa 5. Inasema, wengi wanataka kuisoma pamoja nami? Fuata pamoja. Kwa maana wengi watakuja kwa jina langu, wakisema, mimi ndiye Kristo, nao watadanganya wengi.
E ouvireis de guerras,
Hili limetimizwa katika siku zetu. Angalia mstari wa 6, endelea kusoma pamoja nami, twende.
nação contra nação, reino contra.
Ya vita na tetesi za vita, kwa maana taifa litaondoka juu yao, ufalme dhidi ya ufalme.
São sinais dos nossos dias que estamos vendo na televisão, na internet, em todos os momentos.
Hizi ni ishara
Guerras, rumores de guerras, Nação contra nação, reino contra reino.
Haya ndiyo mambo tunayoyaona kwenye televisheni na mtandao siku zote: vita, uvumi wa vita,
Haverá fomes. Está aí no...
taifa dhidi ya taifa, ufalme dhidi ya ufalme. Lakini kuna zaidi. Yesu alisema, na kutakuwa na njaa, kutakuwa na njaa. Ipo katika mstari wa 7.
Imagens tristes que não gostaríamos de passar. Mas queremos dizer que a palavra
Picha za kusikitisha ambazo hatungependa kushiriki.
dos dias e pestes, e pestes,
Lakini tunataka kusema kwamba neno la Bwana Yesu linatimizwa leo katika wakati wetu, na majanga,
vírus que estão entre nós,
na kwamba kuna mapigo na yatakuwa maneno yaliyonenwa na Bwana Yesu.
tantos outros.
Angalia virusi hivi ambavyo vimekuwa kati yetu katika miaka ya hivi karibuni: vitunguu, V, V, E, G, U.
Se lembra dessa pandemia que atingiu a todos? Há um dos nossos pastores que diz: o mundo ficou de joelhos.
Nani asiyekumbuka janga hili ambalo liliathiri kila mtu?
Mas, meus irmãos,
Kuna baadhi ya wachungaji wetu wanasema
a respeito de terremotos, leiam comigo.
ulimwengu umepigishwa magoti na virusi hivi. Lakini ndugu zangu,
Em vários lugares, observem.
Bwana Yesu pia alisema jambo kuhusu hili. Soma pamoja nami. Na kutakuwa na matetemeko ya ardhi mahali mahali, angalieni picha za mwaka huu.
Palavra do Senhor Jesus se cumprindo. O mundo, como está o mundo? Diz a perseguição.
Kutoka miaka 2 iliyopita.
No dia seguinte.
Neno la Bwana Yesu linatimia.
Mas a igreja fiel está atenta. Palavra do Senhor
Je, dunia ni dunia? Bila kujua.
em nossos dias.
Walisoma habari na siku iliyofuata kuna habari nyingine. Lakini kanisa aminifu liko makini.
Terremotos este ano.
Neno la Bwana Yesu linatimia katika siku zetu.
Os nossos irmãos separaram aqui acima de 5,7 na escala Richter.
Zingatia chati hii. Tumekuwa na matetemeko mengi mwaka huu, matetemeko isitoshe.
Alguns continentes, mas os irmãos e amigos podem observar países
Ndugu zetu wametenganisha baadhi hapa ambazo ziko juu ya 5 kwa kipimo cha Richter. Na hapa tuna baadhi ya nchi zinazowakilisha baadhi ya mabara. Lakini ndugu na marafiki wanaweza kurejelea nchi zilizo na matetemeko ya ardhi ya ukubwa mkubwa mnamo 2025.
vos
Data kutoka chuo kikuu cha São Paulo. Lakini mstari wa 9 unasema yafuatayo, kwa hiyo usome pamoja nami.
odiados de todas as gentes por causa do nome de Cristo, por causa do nome de cristão. E os irmãos sabem, meus irmãos, que
Ya mataifa yote kwa sababu ya jina la Kristo, kwa sababu ya jina la Mkristo.
perseguida no mundo, no século XX,
Ndugu zangu, mnajua kwamba Ukristo ndiyo dini inayoteswa sana duniani.
cristãos em toda a história, são dados de um seminário.
Karne ya 20 iliwakilisha umwagaji mkubwa wa damu wa Wakristo katika historia yote.
Vejam esse gráfico, observem. Aqui nós
Hizi ni data kutoka seminari ya Massachusetts, seminari ya theolojia iliyotupa habari hii. Kwa hivyo angalia chati hii. Angalia.
utilizamos esse
Tuna shirika linaloitwa Open Doors, ambalo ni shirika linalozungumza kuhusu mateso ya Wakristo duniani kote.
perseguição severa, uma cor mais clara.
Na tulitumia nyenzo hii kutoka kwao kuonyesha mateso makali hapa, rangi nyeusi zaidi.
Países com perseguições,
1. Kutafuta rangi nyepesi. Angalia nchi za Mashariki ya Kati, Saudi Arabia na Yemen. Hapa Asia,
quem tiver interesse pode entrar
nchi zilizo na hali mbaya na ya hali ya juu. Angalia, katika Afrika, tuna ramani mbili za Afrika.
o número de mortos.
Ikiwa una nia, unaweza kutembelea tovuti hii ya shirika la Portas Abertas, milango iliyofunguliwa, na hii ya mwisho, na uangalie idadi ya vifo.
Idadi ya vifo katika nchi hizo 4, 4, 7, 6 ni kutoka kwa wale ambao wamehesabiwa.
Uns aos outros e uns aos outros se
Kweli, wakati huo wengi watakuwa na kashfa.
muitos falsos profetas e enganarão a muitos. Então observem, meus irmãos, falsos pastores hoje.
Watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya watu wengi. Basi angalieni ndugu zangu.
Mas sabem por que dizem?
Wachungaji leo wakiwa na Biblia mkononi,
E o verso 12 diz: e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos.
wanashikilia Biblia mikononi mwao wakisema inahitaji kusasishwa. Lakini unajua kwa nini wanasema hivyo? Kutetea itikadi zao. Na mstari wa 12 unasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Na hii ina matokeo ya kile tunachokiita kupotoka kutoka kwa imani.
A palavra
Dotititiso, dotititititiso, dotitiso podo, dotititiso, dotititiso, uabi, kunakoitwa uasi. Lakini katikati ya mateso tunaweza kusimama na kufikiria yafuatayo: neno la Bwana ni neno la faraja na nguvu kwa kanisa lake.
cabeças, porque a vossa
Naye anasema katika Luka 20:28, wakati mambo haya yasomeni, wakati mambo haya yanapoanza kutukia, inueni vichwa vyenu juu, kwa maana kutuliza kwako kunakaribia.
toque das trombetas,
Haleluya!
para os irmãos recordarem, e aqueles que ainda não assistiram,
Kwa jina la Bwana, haleluya. Ndugu zangu, na tufikirie sasa sauti ya tarumbeta. Tumeona hili katika matoleo yaliyopita.
a partir do verso
Tutapitia nyenzo kwa haraka kwa ajili ya ndugu kukumbuka, na kwa wale ambao bado hawajatazama, ili kupata ujuzi wa kipengele cha kinabii.
visíveis.
Kupigwa kwa baragumu kunaelezewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 8.
E é importante destacar, meus irmãos, que os efeitos desses toques,
Na kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, miguso hii imetajwa ambayo ni ya kinabii, inayoonekana kwa ulimwengu wote, inayoonekana katika asili na inayoonekana kwetu. Na ni muhimu kusisitiza, ndugu zangu, kwamba athari za sauti hizi, baragumu hizi, wao ni mkusanyiko na kuendelea. Kwa hivyo, hebu tusikilize maandishi, tuangalie maandishi ya tarumbeta ya kwanza.
outra do The Moscow Times,
Ni kompakti, tuisome. Na malaika wa kwanza akapiga tarumbeta yake
como incêndios florestais castigam a Europa em
ya miti. Kwa hivyo angalia vichwa hivi viwili, kimoja kutoka kwa G na kingine kutoka The Moscow Times.
Aí nós temos uma manchete do mês 8.
Maelfu ya watu wameyahama makazi yao, huku moto wa misitu ukiteketeza Ulaya kutokana na wimbi la joto.
Temporada de incêndios florestais em 2020.
Katika Ulaya, mwaka huu ulikuwa wa kutisha katika suala la moto. Tuna kichwa kimoja cha habari kutoka Agasti. Na kuanzia Aprili mwaka huu, moto wa nyika huko Siberia na Mashariki ya Mbali unaashiria msimu wa moto wa misitu wa 2025 nchini Urusi.
Começa-se então a queimada de um terço de toda a erva verde. Essa é a realidade constatada por todos os que se interessam pela natureza, pelo mundo afora. Mas
Kisha theluthi ya nyasi zote za kijani huchomwa.
já foram queimados. E os efeitos do toque dessa trombeta, meus irmãos,
Huu ndio ukweli unaozingatiwa na wote wanaopenda asili duniani kote. Lakini
vamos à segunda trombeta, vamos ler o versículo.
au zaidi ya theluthi moja ya misitu tayari imeteketezwa. Na madhara ya mwito huu wa baragumu, ndugu zangu, yanaendelea. Wanaendelea wito huu wa baragumu, kwa hiyo tayari imesikika na athari zake zinabaki kwetu. Hebu tuendelee kwenye baragumu ya pili, tusome mstari huo.
Saiu essa reportagem no Globo
Malaika wa pili akapiga tarumbeta yake, na theluthi moja ya viumbe hai vya baharini vikafa.
nos últimos 50 anos. 50 anos,
Angalia kichwa hiki cha kuvutia sana, kwa sababu mwaka wa 1970 ripoti hii ilichapishwa katika Globo.
que foi ele que fez a primeira reportagem,
Bahari inakufa. Maisha ya baharini yamepungua kwa takriban 40 kwa kila 100 katika miaka 50 iliyopita.
continuava.
E continua
Miaka 50 baadaye, mnamo 2020, kaburi linakuja, onyo zito kutoka kwa mtaalamu wa bahari Thiago Cousteau, kwa sababu yeye ndiye aliyefanya ripoti ya kwanza, sivyo?
um vídeo mostrando
Utafiti wa kwanza ulipuuzwa na ulimwengu, na kisha mnamo 2020 hali ilibaki sawa. Na inaendelea hadi 2000 na 25 kwa sababu athari za tarumbeta hii zinaendelea kusikika kati yetu.
desaparecimento das espécies
Baragumu hii, ndugu zangu, inanena.
relatado
Kuna video iliyoonyeshwa.
Jacques Cousteau, por esse grande oceanógrafo. Agora vamos à terceira trombeta. Vamos ler o texto. E caiu
Tarumbeta hii basi inazungumza juu ya uchafuzi wa bahari,
sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas, e muitos homens.
ya kutoweka kwa baharini kama ilivyoripotiwa na Gia County na mtaalamu huyo mkuu wa bahari.
Estudo revela que 2/3 do lixo encontrado
Sasa hebu tuendelee kwenye sehemu ya tatu. Hebu tusome maandishi. Na nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni, ikaanguka juu ya theluthi moja ya mito. Na kuhusu chemchemi za maji, watu wengi walikufa kutokana na maji hayo kwa sababu yalikuwa machungu. Angalia kichwa cha habari.
são terrível ao redor.
Inafichua kuwa theluthi mbili ya takataka zinazopatikana katika mito ya dunia ni plastiki.
Continuam,
Tazama video.
mas nós aguardamos,
Mto huu uko katika Jamhuri ya Dominika, picha moja kutoka mwaka huu. Kisha tukawaangalia ndugu zangu.
será percebida,
Baragumu inazungumza juu ya uchafuzi wa kutisha kote ulimwenguni, lakini kama tulivyoona,
ela será tocada efetivamente
tarumbeta hizi tatu tayari zimepigwa na athari zake zinaendelea kati yetu, lakini tunangojea kupigwa kwa baragumu ya nne.
e todos subiremos.
Hili litatambuliwa, litatambulika, litatanguliwa na ishara, lakini litatambulika tu na kanisa lililo makini.
Na sua primeira carta aos Coríntios 15,
Itaguswa kwa ufanisi wakati kanisa linanyakuliwa.
num momento, num abrir e fechar de olhos, rapidamente, ante a última
Bwana Yesu atakuwa akingoja kati ya mawingu, nasi sote tutapaa, waamini wote katika Yesu Kristo tutapaa kumlaki Bwana Yesu.
seremos transformados.
Mtume Paulo anazungumza kuhusu hili katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto 15:52 inasema, isome kwa dakika moja. Kwa kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, kwa maana tarumbeta italia na wafu watafufuliwa
Proféticos da obra de Jesus,
isiyoharibika, nasi tutageuzwa. Haleluya, haleluya. Tunapohitimisha tukio hili, ndugu zangu,
historicamente se cumpriu a festa
kwamba sikukuu zilizoanzishwa na Mungu katika Israeli, kama mchungaji Alexandre alituambia,
de Deus. Jesus morreu na cruz,
hizi hazikuwa sherehe za kihistoria tu, kwani tuliona pia matangazo ya kinabii ya kazi ya Yesu na tendo la kusudi la Roho,
vida diante de Deus e acesso.
kusudi la wokovu. Kwa hivyo kile ambacho kimesemwa hadi sasa kihistoria kilitimizwa katika sikukuu ya Pasaka ambayo walitangaza, sivyo? Alitangaza kusulubishwa kwa Mungu. Yesu alikufa msalabani ili kutupa msamaha wa dhambi, utakaso,
Aleluia. E o dia de Pentecostes,
kuhesabiwa haki kwa maisha yetu mbele za Mungu na kupata uwepo wake. Kufuatia hii ilikuwa sherehe ya majengo ambayo inazungumzia ufufuo wafu na kutupa uhakikisho kwamba ikiwa Yesu alifufuka, alikufa na kufufuka.
dia de hoje, que não é mais escrita em tábuas de pedras, mas está escrita nos nossos
Tuna hakika kwamba sisi pia tutafufuka siku moja. Haleluya!
operação do Espírito Santo. E as trombetas que acabamos de ver apontam,
Na siku ya Pentekoste ni operesheni hii adhimu ambayo tumekuwa tukiishuhudia tangu siku kanisa lilipoanzishwa siku ya Pentekoste mpaka leo ambapo waumini wa kwanza wa Yesu walipokea baraka hii. Na leo tuhum. Sheria ambayo haikuandikwa tena kwenye mbao za mawe, bali imeandikwa mioyoni mwetu kwa neema ya Mungu
estão em nosso meio para mostrar uma coisa gloriosa.
na kupitia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Na tarumbeta ambazo tumeona zinaelekeza sawa
De Israel anunciava também um novo ano.
kuhusu ishara zinazoonekana za ubinadamu katika kunyakuliwa kwa kanisa.
Kuonyesha kwamba alama za unabii zinatuhakikishia kwamba wakati umetimia.
Uma coisa extraordinária.
Na ni kwa njia ya Roho Mtakatifu yule yule, ndugu zangu, tunalitambua hili. Matukio haya yako katikati yetu ili kuonyesha jambo moja tukufu. Unyakuo wa kanisa umekaribia.
E nós,
Sauti ya tarumbeta katika sikukuu hiyo ya Waisraeli.
a palavra que foi transmitida
Pia ilitangaza mwaka mpya unaokaribia unaojulikana kama Rosh Hashanah, mwaka mpya.
espiritualmente, um momento especial, momento do arrebatamento.
Wakati mpya ni wakati wa milele, wakati ambao utaanza milele na Mungu. Kisha tutasherekea sikukuu kuu ya mwisho,
Nas seguintes palavras:
sikukuu ya vibanda, nasi tutakuwa pamoja na Bwana milele.
tempo, orando para que sejais havidos, dignos de evitar
Ujumbe una lengo hili, kuamsha kila mtu kwa hitaji hili. Tunaishi katika wakati maalumu kiroho,
do tempo da igreja, que o tempo
wakati wa kanisa. Naye Bwana Yesu mwenyewe, baada ya kutaja ishara hizi za unabii, anatuhimiza kwa maneno yafuatayo.
das portas,
Je, wanaweza kuisoma? Kesheni basi kila wakati
o toque do chofar.
mkiomba ili mpate kustahili kuepuka mambo haya yote ambayo yanakaribia kutokea. Dini haijatambua wakati wa kanisa. Kanisa katika ulimwengu huu linakaribia mwisho wake. Dini haijatambua hili, lakini kanisa limetambua. Inatambua kwamba Bwana Yesu yuko mlangoni. Mioyo yetu, ndugu zangu, iko tayari kusikia mguso, mguso wa mguso wako.
Meu Deus, meus irmãos, aleluia, diante de tudo que foi dito nessa tarde, é impossível permanecermos indiferentes diante dos sinais que se cumprem um após o outro. O Senhor Jesus, de fato, está às portas. E é nesse momento que o Espírito Santo chama com voz firme: acorda-te,
Ndugu zangu, haleluya.
desperta. Hoje ele chama a sua vida para romper com a frieza
Kwa kuzingatia yote ambayo yamesemwa marehemu, haiwezekani kubaki kutojali kwa ishara zinazojitokeza baadaye.
Espírito Santo que talvez um dia tenha se apagado.
Hakika Bwana Yesu yuko mlangoni. Na ni wakati huu kwamba Roho Mtakatifu anaita kwa sauti thabiti.
Da santidade, a busca das coisas espirituais.
Amka, amka, leo naita maisha yako yatoboe.
Espírito. Porque quando a trombeta tocar, você que nos ouve, não haverá mais.
Ukiwa na ubaridi wa kiroho, acha kutojali na uwashe tena moyoni mwako mwali wa Roho Mtakatifu ambao unaweza kuwa umezimwa mara moja.
Tome hoje
Kwa hiyo Bwana anakuita urudi kwenye upendo wako wa kwanza, kutafuta utakatifu,
Com o Senhor Jesus, você também que nos ouve, nos assiste, hoje é dia de decisão.
kutafuta vitu, ushirika na utii kwa sauti ya Roho. Kwa maana tarumbeta inapolia, ninyi mtusikiao.
Tanto como diz o
Kutakuwa na wakati zaidi wa toba, wa kusahihisha, wa kujitayarisha. Kwa hivyo tunaweza kusema wakati ni sasa.
Espírito Santo está falando, e você
Fanya uamuzi wako. Na kwa ajili yenu ambao bado hamjapata uzoefu wa kweli na Bwana Yesu, na kwa ajili yenu mnaotusikiliza, mnaotutazama, leo ni siku ya maamuzi. Leo ni siku ya maamuzi. Sio kesho, sio baadaye, oh, nitafikiria juu yake. Hapana. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia, Roho Mtakatifu asemavyo, ukiisikia sauti yake leo, fanyeni migumu mioyo yenu. Roho Mtakatifu anazungumza leo, na huwezi kuufanya moyo wako kuwa mgumu. Mkabidhi Bwana maisha yako leo, na Bwana awabariki nyote. Tutamsifu huyu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa wimbo huu.
Nós te bendizemos, Senhor, por essa oportunidade que temos para dizer ao mundo que Jesus está vivo. Nós te louvamos por este momento onde podemos dizer às nações: Jesus vai voltar. E que não é um talvez, uma tese, é uma certeza. Jesus vem e por isso nós glorificamos ao teu nome. Mas em especial te glorificamos por tantos que neste momento,
Bwana, kwa nafasi hii tuliyo nayo
Espírito Santo, por aqueles que agora aceitam o Senhor e os seus nomes são registrados na
katika hatua hii, ni wapi tunaweza kusema matendo Yesu atarudi? Na hiyo labda sio nadharia moja tu,
maravilhosa do Senhor Jesus.
ni moja.
Grande amor
Yesu anakuja, na kwa hiyo tunalitukuza jina lako.
comunhão do Espírito Santo, permaneça sobre toda a igreja
Lakini hasa tunakutukuza. Kwa hivyo kwa wakati huu unabatizwa na Roho Mtakatifu.
e até a vinda gloriosa de Jesus. Ainda vamos,
Kwa wale ambao sasa wanamkubali Bwana, majina yao yameandikwa katika umilele. Kwa jina lako kuu tunasema, neema ya ajabu ya Bwana Yesu, upendo mkuu wa Mungu katika Baba yetu na ushirika mtakatifu wa Roho Mtakatifu ubaki kuhusu kanisa zima la Bwana juu ya uso wa dunia leo na hadi ujio wa utukufu wa Yesu.
Senhor dos Senhores.
Bado tutasimama kwa wakati huu wa mwisho wa kulitukuza jina la Bwana.
Ambaye ni mfalme wa wafalme na Bwana.
Glória a Jesus. Graças a Deus. Graças a Deus. Assentados, nesse momento nós encerramos essa transmissão e após a vinheta, as igrejas devem se dedicar a assistir aqueles que atenderam o nosso convite e participaram da proclamação.
Asante Mungu.
Assim a todos, a paz do Senhor.
Asante Mungu. Ameketi. Katika hatua hii tunahitimisha mpito huu baada ya mlolongo wa ufunguzi. Makanisa yanapaswa kujitolea kuwasaidia wale walioitikia mwaliko wetu na tangazo kuu. Basi, amani iwe nanyi nyote.